Yes, unaambiwa majibu yametoka. Majibu yapi hayo ambayo yametoka? Kulikuwa kuna taarifa ambayo ilitoka Simba Sports Club ambapo klabu ya Simba ilipenda kwanza kuwataarifu umma kuwa ilipeleka barua rasmi shirikisho la mpira wa miguu Africa Caf kuomba uchunguzi kuhusu klabu ya El Merreikh ya Sudan kuwachezesha wachezaji wawili waliofungiwa na shirikisho la mpira wa miguu la Sudan katika mchezo namba 93 wa klabu bingwa ya Afrika dhidi ya Simba Sports Club uliochezwa Machi 6 mwaka huu mjini Khartoum nchini humo. Wachezaji hao ni Ramadhan Ajab pamoja na Bakhit Khamis ambao walifungiwa kutojihusisha na michezo kwa miezi 6 kuanzia Januari 21, 2021 kutokana na kila mmoja kuwa na mikataba na timu mbili tofauti. Wakawa wanasubiria sasa taarifa za uchunguzi kutoka Caf juu ya jambo hilo na kama kutakuwa kuna stahiki zozote ambazo zingechukuliwa. Sasa leo majibu yameweza kutoka ya jambo hilo ambalo limesubiriwa kwa muda mrefu kabisa. Majibu yake yamekuwaje basi? Majibu yake yamekuwa kama ifuatavyo, na yule ambaye ameleta taarifa hii akiwa mtu wa kwanza kabisa na kuweza kuitaarifu umma katika mitandao ya kijamii ni Shaffih Dauda, ambapo amesema kwamba shirikisho la soka Afrika Caf limeruhusu wachezaji wa Al Merreikh Sports Club Ramadhan Agab pamoja na Bakis Khamis kucheza mechi dhidi ya Simba. Kwa mujibu wa Caf, wachezaji hao walifungiwa kucheza mashindano ya ndani, lakini hawakatazwi kushiriki mashindano ya Caf. Yes, yani ni kwamba wao walizuiwa kucheza tu mashindano ya ndani lakini sio ya Caf. Kwa hiyo majibu yametoka na hawa wachezaji wataruhusiwa kuweza kucheza mechi ya Simba ambayo ni tarehe 16 mwezi huu hapa hivi wa tatu katika dimba la Benjamin William Mkapa bila mashabiki. Simba ikiwa imezoea kuwa na mashabiki wengi, lakini sasa hii ni bila mashabiki. Kama Mtanzania, na imani kubwa kabisa utakuwa iombea kwa kiasi kikubwa Simba Sports Club ili iweze kutusua vyema kabisa na kuweza kuchukua pointi tatu za muhimu kabisa ukilinganisha katika mchezo wa kwanza. Timu hizi ziliweza kutoka suluhu huko Khartoum.